Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na ule mchezo mkubwa wa kundi B ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi ya tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2023 majira ya saa 10 jioni, ambapo tunashuhudia katika mchezo huu ni mchezo ambao Simba watakuwa wenyeji wakianza kuzichanga karata zao kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba na unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, hebu bonyeza like katika video yetu. Na kama ni Mtanzania unayependa mafanikio ya soka la Kitanzania, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba Sports Club ndipo kufanya vizuri kwa taifa la Tanzania katika michuano mikubwa ya CAF, na tutaendelea kuingiza timu nne katika michuano hii mikubwa inayosimamiwa na CAF. Kwa hiyo like video yetu kama unaamini Simba watakwenda kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania, ambapo tunashuhudia Simba sambamba na ASEC Mimosas wapo katika kundi B, kundi ambalo linaundwa na Simba wenyewe, ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy kutokea Botswana na Wydad Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco. Kuelekea katika mchezo huu tunaona head to head, historia inaonyesha timu hizi zimekutana mara mbili katika msimu wa mwaka 2021 2022 kunako michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba Sports Club katika mchezo wa kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa walishinda goli 3-1, huku wakienda katika nchi ya Ivory Coast waliweza kufungwa bao 3-0. Kwa hiyo Simba anaonekana akitawala zaidi akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na ASEC Mimosas naye pia akiwa katika ardhi yake ya Ivory Coast naye pia anakuwa anang'ata kweli kweli. Kwa hiyo ni timu ambazo zikikutana kinaumana kweli kweli, na soka ambalo linachezwa linakuwa soka safi kabisa la kuwavutia watu. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kaimu kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Daniel Cadena, kwa upande mwingine ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu, kuzingatia na kile ambacho wachezaji wameweza kukitrain wakiwa mazoezini. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kuanza katika mchezo huu ni Ayubu Lakred, ambapo tunashuhudia Ayubu Lakred atakwenda kusimama katika milingoti mitatu, kukiwa na taarifa zinazodai kwamba Aishi Manula atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuweza kulitonesha jeraha lake akiwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ni asilimia 50 kucheza za Aishi Manula, asilimia 50 kutokucheza. Kwa hiyo Ayubu Lakred ndiye atakayekwenda kusimama katika milingoti mitatu. Fullback namba 2 ni Shomari Kapombe, huku fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 ni Che Malone Fondoh, 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Lakini katika eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Fabrice Luamba Ngoma, huku namba 7 akienda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Ntibazonkiza. Namba 8 atakwenda kusimama Mzamiru Yasin Selemba. Hakika watu wote tunafahamu shughuli ya Mzamiru Yasin Selemba. Lakini namba 9 atakwenda kusimama Jean Othos Baleke, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana. Huku namba 10 atakwenda kusimama Moses Phiri, ni kutokana na mwamba wa Lusaka Clatous Chama kuchelewa kuripoti kambini. Kwa hiyo kwa upande mwingine Moses Phiri ndiye atakayekwenda kuvaa viatu vya Chama kusimama katika eneo la namba 10. Na eneo la namba 11 atakwenda kuanza Kibu Dennis. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi mbele ya timu ya soka ya ASEC Mimosas, mchezo wa kwanza kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika.